Kiko mbele yangu. Mungu alipotumia mfano huo wa mikono ama vitanga vya mikono, alikuwa anamaanisha kitu kizuri sana, kwamba sisi wanadamu Mungu ametupatia mikono na mikono yetu mara kwa mara huwa tunaiangalia. Kwa hiyo kama umeshika kitu ambacho nadhani sio safi kwako, utanawa mikono na utajipangusa kwenye taulo ama kwenye kitambaa, unaendelea na kazi yako unayofanyaje, unayoifanya. Kwa hiyo sisi kibinadamu mara nyingi tunaangalia mikono yetu. Kwa hiyo Mungu anatuambia kwamba kumbe kama kitu kiko mikononi mwake, kama mtu yuko mikononi mwake, basi Mungu anamwangalia mara kwa mara, muda wote anamwangalia, yuko chini ya uangalizi wake. Kwa hiyo ndio maana tunasema hapa kwamba ndugu zetu, msikate tamaa, msiogope. Mungu bado yuko pamoja na sisi, anatuangalia pamoja na maumivu hayo makali tunayoyapata, lakini Mungu anafanya nini? Anatuangalia, hajatuacha. Kwa hiyo usifikie mahali fulani ukaanza kufikiria kwamba "Mimi sasa huyu Mungu." Nilikuwa nakuuliza kwamba sasa ulishamwamini Yesu Kristo, uliokoka lini? Mwezi wa 9. Hongera kabisa.
Ukaitwa jina gani? Kwa hiyo wewe ni Mkristo sasa? Kwa hiyo hujarudi kwenye Uislamu bado? Kwa hiyo ngoja nikuulize Sara. Sara, unaitwa Sara sio? Kwa hiyo unataka uendelee kuitwa Sara au unataka urudi kuitwa Sada? Kwa hiyo wewe ni Sara au ni Sada? Wewe ni Sara.
Amina.
Mama, hebu njoo. Leo mmenifanyia surprise. Lazima useme ukweli kwamba wewe ni mama, njoo kwa huku. Wewe ni Sara. Mama, hebu njoo hapa. Leo mmenifanyia surprise. Sada aliwahi kuokoka? Ehe. Aliokoka akaitwa nani? Na nyie mkamlipokeaje?
Naomba tu niangalie, maana ukisema hayo ukiinamisha kichwa wewe.
Ni kwa sababu amekunywa dawa zimemchosha.
Pole, tunataka tukuombee sasa. Kwa hiyo endelea kudumu katika imani hiyo, sawa sawa sana. Endelea kudumu katika imani ya Kristo. Maana uliposema, umesema vizuri, mtu huwa anachagua. Kwa hiyo aachwe kwenye uchaguzi wa kwake, maana Mungu ndiye aliyesema naye ndani ya nini?
Wa kwake, kwa sababu yeye ni mtu mzima.
Ya Mungu.
Mm. Mm.
Na sasa tunashukuru kwa sababu amesema amemwamini
Sasa tumemsikia mwenyewe yake
Mm.
Yesu Kristo.
mwenyewe.
Yaani leo imekuwa ni surprise kubwa kwangu, sijawahi kujua hiki kitu.
Kwa hiyo tunashukuru kabisa. Amina.
Ulikuwa unasema
Ulishamwamini Yesu Kristo.
uje uniambie ukweli. Sawa, kwa hiyo mimi nikuite Sara eh? Sawa Sara.
Baba Mungu, unarudia na wewe, wewe ni mkuu ninayekutegemea. Ugonjwa huu ulio kwenye mimi sio wa kwangu, ni wa adui ambaye ananishambulia. Na mimi Baba ninakutegemea wewe. Bwana, ninakabidhi maisha yangu kwako wewe.
Yesu ambaye ni Mwokozi wa maisha yangu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba Bwana unisamehe. Ninaomba uponyaji wa kwako katika mwili wangu. Asante kwa sababu unanipenda, ndiyo maana umewatumia madaktari na dada yangu Flora kwa ajili ya uponyaji. Asante Yesu Kristo.